Mchakato mrefu na tulianza ikaisha katikati. Kwa hiyo wenzetu walianza kutoa wito, makamanda wakawa na wananga na wengine wakatoa matamko. Na dadangu Shangwe hapa amesema tuwatenge kauli zao na nafasi zao. Hivi unaweza kuwa makamu mwenyekiti wa chama cha siasa kikubwa tukatenga kauli zako na nafasi yako? Mimi sidhani kama hapo tunatendea haki wananchi. Anyway, waendelee kuvurunda ili sisi tuendelee kuonyesha wananchi kwamba wanafeli hawa. Wananchi waendelee kuiamini CCM.
Ya Juwada. Nimekusikia kwa kweli, uko sawa kweli, mchakato ni hatua ndefu sana, na kwa mujibu wa tunavyosikia sasa hivi kuna mazungumzo ya aina mbili, kuna mazungumzo, kuna kikosi kazi, alafu kuna mazungumzo baina ya Chadema na serikali ambayo inasimamiwa na Chama cha Mapinduzi, na tunamuona Mheshimiwa Mbowe akikutana na Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara Mheshimiwa Kinana. Kwa hivyo inaonekana kuna mazungumzo ya kuridhisha kiasi ambacho kinawafanya hao viongozi wa Chadema sasa waseme okay, naweza kushiriki uchaguzi, kwa sababu hatujui mazungumzo hayo yamefikia wapi au manake details za hayo mazungumzo, lakini kunaonekana kwamba kuna makubaliano fulani yaliyofikiwa, labda kwamba utaanza mchakato. Halafu vile vile na Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alipoingia madarakani aliwahi kusema kwamba katiba mpya haikuwa katika ajenda zake, ajenda yake kuifungua nchi kiuchumi na kidiplomasia, na amefanya hivyo na tumeona. Lakini baadaye, baada ya nadhani shinikizo la Chadema kutaka mazungumzo, akakubali akafanya mazungumzo, alilainika kidogo, akasema kwamba sawa, tunaweza tukaanza kufikiria kuzungumzia masuala ya kuanza mchakato wa katiba, lakini kwanza twendeni kidogo kidogo, tuangalie kikosi kazi kinasemaje, kinashauri vipi, na muonekano ni kwamba kinashauri kwamba tuanze na tume huru ya uchaguzi. Na napenda ni declare interest kwanza vile vile kwamba mimi ni shabiki wa ACT Wazalendo na naunga mkono wao kwa sababu kwamba wameleta hali ya utulivu na amani upande wa Zanzibar ninakotokea. Kwa hivyo naunga mkono wao, lakini kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote huko mbele ambayo yataleta tija kwa taifa, basi tunaweza tukaangalia jinsi gani ya kuweza kubadilisha misimamo, kwa sababu huo pia ni uhuru wetu kama Jones hapo alivyoelezea. Asante.
Naomba kuongezea kidogo.
Sasa okay, Baruani, sawa, nakusikia, lakini naomba kwa utatufungia kwenye hili, ila kwa sasa hivi naomba nimkaribishe dada Eva, amepanda hapa na itakuwa ni vizuri pia tukamsikia, kwa sababu tunafahamu kwa habari ya mlengo wake na itakuwa ni vizuri zaidi. Karibu dada Eva.
Good morning.
Good morning, happy new year.
Asante sana na happy new year kwa kila mmoja ambaye yuko kwenye chumba. Ni vizuri tumekutana tena mwaka huu tukiwa wote wazima wa afya tele, na tunaendelea na mijadala yetu ya kuitakia taifa letu mema. Kwa hiyo very happy new year to us all. Mimi nitatoa maoni yangu. Kaka Benito, zima mic yako tafadhali. Asante.
Zima kaka.
Mimi nitatoa maoni yangu kutokana na maoni ya watu niliyoyasikia huku, sijasikiliza kilichosemwa na viongozi wangu wa chama au kama kuna statement imetoka, sisikiliza kwa sababu niko very busy. Kwa nitatoa maoni yangu kutokana na haya yanayojadiliwa ambayo nimesikia huku. Kama ni kweli chama changu cha Chadema kimeamua kubadilisha gia angani na kusema sasa hivi tuanze na mchakato wa katiba mpya, kama ni kweli wameamua kubadilisha hivyo angani, basi nadhani tutakuwa hatuwatendei haki wanachama wetu na tutakuwa hatuonyeshi misimamo ambayo wananchi wa Tanzania wanategemea chama chetu cha Chadema kiwe nacho, kwa sababu Ya uchaguzi wa mwaka 2020 tulitoka tukasema hatukubaliani na ule uchaguzi, ni uchafuzi, na tukasema hatuendi tena kwenye uchaguzi mpaka tupate katiba mpya. Sasa kama tunakubaliana kwamba kama wameamua, kwa sababu mimi sijaamua, kama wameamua kwenda kwa nia ya kwa ajili tu kufanya uchaguzi kwa sababu tu ya, I mean, wameamua kushiriki uchaguzi kwa madai kwamba tume huru ya uchaguzi ibadilishwe. Ningependa kujua ni inabadilishwa kutokea kwenye nini mpaka kwenye nini, kwa sababu tume ya uchaguzi imeoza kuanzia chini, kuanzia kwa wawakilishi wake huku chini ya wakurugenzi mpaka juu imeoza kwenye mkurugenzi wake. Sasa tunabadilisha nini? Na tu, yani wamekubaliana ni nini na wanabadilisha nini, na kwa nini tunataka tukashiriki tena uchafuzi mwingine? Je, nia ya chama chetu ni kwenda tu bungeni? Je, nia ya chama chetu ni kushiriki tu uchaguzi regardless of the cost? Kwa sababu tumewaambia Watanzania kwamba tushiriki uchaguzi na wako nyuma yetu, na watu wengi sana wanataka katiba mpya. Wachache sana ndo hawataki katiba mpya, ambao ni hao wenye mamlaka, lakini wananchi wengi wanahitaji katiba mpya. Sasa je, ni nini hicho ambacho tumekubaliana na hawa wezi? Ni nini hicho ambacho wametuambia hawa wezi, wamesema watatupa mpaka tunaamua kwenda kuwasaliti Watanzania na kwenda kunaniliu kwenda kushiriki uchaguzi wa 2020 bila katiba mpya? Nadhani hiyo itakuwa haiko sawa, na msimamo wangu mimi ni kunaupinga kama kweli sijasikiliza manani ya chama chetu. Kama chama changu kimekubaliana kwenda kwenye uchaguzi kwa mabadilisho tu ya tume huru, nadhani tunatakiwa tukae tujifikirie, je, ni sisi ni chama kikubwa sana? Je, ni sisi tunataka kuwa chama kikubwa cha upinzani? Kwa sababu tutakuwa hatuna tofauti na ACT Wazalendo, tutakuwa hatuna tofauti nao kabisa. Kwa hiyo
Chama chako Eva kipi?
naomba niache, nimesema mimi naomba ni clear interest. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, na niligombea ubunge 2020. Kwa hiyo na declare interest. Kwa hiyo naomba kama kuna nani, naomba watu wakae chini wajifikirie, ni kweli tunataka tukagombea uchaguzi kwa ajili ya manufaa ya kina nani?
Katibu mkuu wenu amesema
Kama ni manufaa, naomba niache nimalize tafadhali. Sijasikiliza, naomba niache nimalize, ndio maana nimetoa maoni yangu, na naomba niache nimalize. Kwa hiyo kama kweli tumeamua tunaenda kugombea uchaguzi kwa matengenezo ya tume huru ya uchaguzi, naomba tukatujiulize tunaenda kugombea uchaguzi kwa manufaa ya kina nani, na je huo uchaguzi tutakaoenda, najua it's easy wawakilishi bungeni. I think we're stooping too low for that. Kwa hiyo I wish chama changu all the best kwenye New Year, na watakia Watanzania all the best kwenye New Year, lakini mimi msimamo wangu ninausema na itabidi sasa nifuate nisikilize, kwa sababu I was off the grid for one week. Nifuate nisikilize nijue kwamba wamesemaje, lakini kama ni hivyo, ni masikitiko makubwa sana, na nina imani watu wengi watakuwa wamesikitika sana, kwa sababu hope ya Watanzania.
Tumekuelewa, tumekuelewa, tumekuelewa.
Sijamaliza, tafadhali, una haraka sana.
Dada Eva, please, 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 please. No, tuwe na order basi.
Hope ya Watanzania wengi ilikuwa ni leadership ya Chadema kwenda kupata katiba mpya, lakini kama sisi tutashindwa kuongoza kwenda kupata katiba mpya, basi tutakuwa tumewadisappoint watu wengi sana na inauma sana. Asanteni sana na muwe na wiki njema kabisa.
Thank you so much, Dada Eva. Nitaka tu unisaidie kitu kidogo, Dada Eva, kama utakubali. Kwenye kauli yako ulisema kwamba mtakuwa hamna tofauti na ACT. Labda unaweza ukasema ulikuwa unamaanisha nini kwenye hili?
ACT wao walisema kuanzia mwanzo kwamba wao wanataka tume huru ya uchaguzi na sisi tukasema katiba mpya. Kama leo tumekuja kukubaliana nao kwamba tume huru ianze kwanza, it's the same as ACT.
Asante sana Eva.
Lakini je, ni makosa kuwa hivyo?
I will definitely say ni makosa kwa sababu lazima tujue tunataka nini.
Nashukuru sana dada Eva. Kama kuna mtu ana other further comment nakaribisha.
Jimmy umepanda.
Ibrahim Jimmy,
Jimmy, mruhusu Jimmy.
Nilikuwa naomba basi
Kopa Kopa na direction forward. Kopa tusaidie, nafikiri kwa Baruani, alafu tunafunga kwenda mbele saa 3 dakika 17.
Yeah, kweli kulikuwa kuna Baruani angetufungia hapa kwa sababu tutoke hapa.
Kwa hivyo nizungumze?
Yes, karibu Baruani. Tulikuwa tumeweka kiu nzuri kabisa kwamba baada ya dada Eva ilikuwa tufungie huu mjadala ili tuende kwenye boy child kama ilivyokuwa mapendekezo ya wengi.
Sawa, shukran. Kwenye swali la mwanzo la kusema kwamba kama Chadema wanabadilisha msimamo wao, je, huo mchakato wa katiba mpya umeanza au haujaanza? Na hiyo kama lipigiwe mstari, kwa sababu kama alivyozungumza dada Eva ni kwamba mpaka kuwe na huo uthibitisho kwamba hizo kauli zimebadilishwa. Na nikimsikiliza dada Eva ndiyo ninasikia uchungu alionao, lakini ninachokiona mimi hapo ni katika huu mjadala wa katiba mpya versus tume huru ya uchaguzi, binafsi nilikuwa ninaona na naendelea kuona kwamba umekuwa ni wa kugawanya watu, umekuwa ni very very polarizing, na inaweza ikawa ni delusional in one way or the other. Huyu anasema kianze hiki, huyu anasema kianze hiki, lakini mwisho wa siku inawezekana kwamba wote lengo likawa ni lile lile. Anayesema kuanza na katiba mpya ni kwamba katiba ikiwa nzuri ikasukwa vizuri, maana yake hatuwezi tukawa na sheria na taasisi ambazo zinaminya haki muhimu kadha wa kadha. Ukiwa na katiba nzuri, huwezi ukawa na tume hovyo ya uchaguzi. Lakini mwingine anasema kwamba kuipata katiba, kwa sababu ni projekti kubwa zaidi, unaweza ukaanza na katiba hiyo hiyo ukafix vile ambavyo vinahitajika kuwa fixed kama tume ya uchaguzi, halafu ukafanyika uchaguzi ambao ni huru zaidi ukilinganisha na chaguzi zilizotangulia, ukatengeneza mazingira mazuri zaidi ya kuwa na jamii ambayo iko engaged katika kutengeneza katiba ambayo ni nzuri zaidi, kwamba ukianza na kurekebisha haya ukafix hivi vilivyopo ambavyo si vidogo, ni vikubwa kama tume ya uchaguzi, unaweza kuwa na mazingira mazuri ya kutengeneza katiba nzuri zaidi. Binafsi, kwa mtazamo wangu, naona mitazamo yote inaweza ikawa sahihi, lakini kilichokosewa ni kutugawanya kisiasa na kuwa kwamba ukisema tume huru basi wewe ni ACT, ukisema katiba mpya basi wewe
Explorer looked far and wide for it. It took 200 years to find the gold.
Rookies. I can find gold online in seconds. A tip for you. Visit invest.gold.
Visit invest.gold to see why gold is everyone's asset.
sema tume huru basi wewe ni ACT, ukisema katiba mpya basi wewe mrengo wako ni upande wa Chadema. Labda ifikie mahali kwamba kutokana na hayo mazungumzo ambayo yanaendelea pamoja na kile kikosi kazi, tuweze kurudi na kuweza kuangalia wapi tulipotoka, tulipokuwa tukishabikia zaidi hizo camp mbili, badala ya kuangalia the substance na wapi tunataka kwenda, kwa sababu katika kuangalia tu hivyo vitu viwili tunajikuta kwamba tunaweza tukawa tunafumbia macho masuala mengine ambayo ni ya muhimu sana pia. Ukiangalia katika yale matokeo au mapendekezo ya kile kikosi kazi na kauli ya rais kwenye lile kongamano la maridhiano, alisema kwamba sheria zote ambazo zinaharibu Umoja Wetu, Mshikamano na Maridhiano yuko tayari kupokea hayo mapendekezo na yaweze kuwasilishwa bungeni na yafanyiwe hivyo kwa haraka ili yaweze kufanyiwa kazi na kurekebishwa. Na wadau wote walioshiriki katika lile zoezi wakazingatia sheria kubwa mbili, sheria ya uchaguzi pamoja na sheria ya vyama vya siasa, kwa sababu marekebisho latest yaliyofanyika ya sheria ya uchaguzi pamoja na sheria ya vyama vya siasa, Political Parties Act, ndio ambayo yamekuja yameminya zaidi haki na uhuru wa vyama vya siasa kufanya shughuli zao za kisiasa. Kwa hiyo sheria ya vyama vya siasa unakuta kwamba kwa kiasi kikubwa ni kitu ambacho kinasahaulika, lakini ni katika sheria kubwa mbili ambazo ukiangalia the substance of these two laws, hata ukija ukitengeneza katiba mpya, katiba mpya itakuja kutoa tu tuseme kama support ya sheria ambazo tayari ni progressive. Kwa inawezekana, sijui, siwasemei, inawezekana katika haya mazungumzo yanayoendelea viongozi wameona kwamba haya mazingira yatengenezwe, halafu haya mazingira kama yakiwa yametengenezwa yakawa yako vizuri, ina maana hiyo inatoa ground ya kuweza kushiriki katika uchaguzi. Sasa je, hizi taarifa zinatoka vipi? Je, wanachama labda wa Chadema ni haki yao kujihisi kwamba wamekatishwa tamaa, wamekuwa disappointed? Yes, ni haki yao, lakini sasa ni wakati ambapo vyama husika vilivyokuwa na misimamo fulani kuweza kuona kwamba mjadala kadiri ulivyokuwa ukienda, inawezekana ulikuwa ni very polarizing na ukatutake away from the substance and the goal. Labda waanze sasa, kama ambavyo labda wao wamerealize kwamba inabidi kufocus kwenye the substance, watafute namna ya kuweza kuwafahamisha viongozi wenzao na wanachama wenzao waweze kuwa na mtazamo kama wao, badala ya kubaki tu pale kwenye kung'ang'ania kwamba hiki au hiki na kupoteza ile focus ambayo ni kuwa na mazingira ambayo yatupelekea tuweze kuwa na uchaguzi ambao ni huru, kuwa na mazingira ambayo yatupelekea kwamba wanasiasa pamoja na wadau wengine waweze kufanya shughuli zao za kisiasa na masuala ya kidemokrasia kwa uhuru, ambayo hiyo inatengeneza mazingira ya ukatiba kabla hata ya kutengeneza hiyo katiba mpya.